Katika jamii ama katika maisha yetu, kila ukianza kuangalia utakuja kugundua kuwa waganga wameishiwa nguvu. Watu wengi sana saizi hawawaamini waganga. Watu wengi sana saizi imani zao kwa waganga zimeondoka. Wanaona kuwa waganga kama hawafanyi. Ukiangalia katika mabango mengi ambayo yako mitaani, utaona yameandika kuna mganga fulani. Yani waganga ndio wanatafuta watu, lakini watu hawawatafuti waganga. Unaweza ukajiuliza sana swali hili, ni kwa sababu gani? Je, nguvu za waganga zimeenda wapi? Watu wanaambiwa, wanafuata masharti, lakini hakuna kitu kinachotokea. Shetani ni mwelevu sana. Ni yeye mwenyewe aliyewanyang'anya nguvu waganga. Ni yeye mwenyewe ameamua kuwanyang'anya nguvu waganga. Kuna mahali ameenda kuzipeleka zile nguvu, kwa sababu shetani ni kiumbe ambacho kinapenda faida katika system yake. Kwa hiyo akigundua kuwa system hii ndiyo inayoingiza faida kubwa, basi yeye anaweka nguvu zake mahali pale, akili yake anaelekeza pale. Hata wewe mwenyewe ukiwa unafanya biashara, ukigundua kwamba hii biashara inatoka sana, najua nguvu zako zote, mtaji wako wote utaweka pale, kwa sababu unajua kuwa kuna faida ambayo unaipata. Na shetani yupo vivyo hivyo, naye ni mwelevu, amegundua kuwa system hii ndiyo ambayo inamuingizia faida kubwa, ameamua nguvu zake kuziweka kule. Unataka kujua hiyo sehemu? Endelea kufuatilia vipindi hivi. Naamini kuwa Mungu pekee anatupenda na anatujali. Ananitumia kwa lengo kubwa kuja kuiokoa jamii ya Tanzania. Niseme kuwa asante sana na Mungu akubariki.